Siku ya leo nimepiga misele mitaa fulani inajulikana kama Ilboru. Bana, ni moja kati ya mitaa ambayo pia kichugachuga huku inakubalika kinomanoma. Na mitaa hii nimekutana na chali mmoja ambaye ni chali wa Chuga, chali mpambanaji, lakini pia mitikasi zake ye huwaga anapigaga kwenye machimbo ya madini Mererani kule, pamoja na machimbo mengine yanayopatikana Tanzania kote, ni sehemu ambazo anapiga mitikasi. Sasa nipo naye kidogo leo tukiwa tunaongelea madini, uchimbaji wa madini, lakini pia kidogo tutagusia mziki wetu wa hapa Chuga, lakini pia atatupa experience kidogo kwa machalia ambao pia wako kwenye madini, pengine labda unagunduaje sehemu ina madini eh? Bana, mambo vipi?
Ah, kama kawa seba mkubwa uko vyema?
Zuka,
Ah, nimetulia. Watu wako live.
uko rada?
Mimi niko rada.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina official kabisa, yani mimi ni Faraja, jina linalojulikana. Faraja Michael, ya sure. Ila jina la kiindustry kwenye industry ya madini na jina ambalo linafahamika sana viral mtandaoni ni Apollo 77, Apollo 77.
Apollo 77, yale majina ya ugali mjini, majina ya kutafuta ugali town.
Yeah, sure, unaelewa. Hilo limeanzia lakini by the way porini, Mererani hiyo. Sio Kimbea brother.
Kule porini au majina Apollo Apollo uwaga ni kawaida sana ni kusikia huyu mwana Apollo huyu, lakini wao wanakuita Apollo 77. Ilikuwaje Apollo ikaungana na 77? Yaani hapo kuna historia gani mpaka ikawa hivyo?
Sasa unajua ukisema masuala ya yaani ukitamka jina Apollo maana yake tuna represent wachimbaji wa Mererani. Sio kwamba kila mchimbaji tu eti from nowhere nimetembea Mahenge wapi, sio kwamba na wao wanaitwa ma Apollo. Apollo by the way unajua ni project ya Marekani ile ya kwenda kwenye space eh?
Okay.
Ile ya kwenda mwezini. So hilo jina lilianzia kwa Wajaluo, walianza kutuitaga ma Apollo, ma Apollo. Mwenyewe nimelirisigi pale pale, maana mimi nilishakutaga mabraza wana hayo majina. So by the way kwenye zile harakati za hapa na pale nakuwa mcheshi kwenye mavitu yangu na nini na masuala ya media, ikawaga wengi lile jina mimi sio hata nilijipaga, nilipewa. Nikija street nini, baadhi ya wasanii wanaonijua, baadhi ya makamanda nini, Apollo, we Apollo, so likaendaga viral hivyo na mimi nikaachaga, nikabidi nilikubali, maana kitu kiona kikata ndo kina kuwa kikubwa. Alafu by the way ilikuwa ni harakati nayoifanya, kwa hiyo ina uhalisia. Sure bro. Hiyo 77 ilikuwa ni manta. Hiyo ni siri, siri ya kambi hiyo ilikuwa ni manta. Kuna kipindi mambo si unajua, sio Kimbea, mambo yaliwaka hapo manta 77. So official name ndo ikajaga Apollo 77. Maana kuna maushindi yalipatikana sio kidogo, si unajua kwenye harakati za mtu mweusi hapo chini.
Harakati kazi ya kuchimba madini ulianza lini?
Na muda sasa hivi harakati za kuchimba madini by the way, kwa ile get experience ya moja kwa moja kwenda mgodini ilikuwa ni 2021. Ya ndo nilianza kwenda mgodini kuchimba moja kwa moja, ila ile kupiga misele sometimes umeenda Mererani, tulikuwa tunaendaga tu sometimes weekend, mwisho wa mwezi tunaenda outside ni Mererani, tunaenda kutembea tembea, kula views. Kuna makamanda wetu kule kuwapa hai, unajua kwa sabai watu wajajaga mtaani wana miaka mitatu hivi fulani upogo iko Mererani, ngoja nipige msele kule, si unajua vitu kama hivyo. So tulikuwa tunaendaga way back, lakini ilikuwa ni kama ile misele tu misamba hewa, kuget to experience ya kwamba uchimbaji ndo hivi, mabraza yetu wanapambana hivi hivyo.
Noma sana. Mbali na Mererani ambapo ndo umekuwa muda mwingi upo, kutokana na we ni chali ya Chuga, ni migodi gani mingine ambayo umekuwa unaitembelea na kwenda kufanya shughuli za uchimbaji wa madini?
Ni mingi sio Kimbea. Arusha tu Tanzania nzima. Maana tunaenda hadi nje ya nchi.
Arusha tunahesabu Mererani, lakini tuende nje ya Arusha sasa, huko nje ya nchi kabisa kama inawezekana.
Kuna machimbo mengi sana. Tanzania tumebarikiwa. Kuna hii miamba ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki riziki sana. Twende tu kaskazini, hii north yetu yenyewe kama hapo Tanga. Sasa baba mdogo tashtuka bro. Sio Kimbea. Tanga kuna mamali. Sio magoldi tu. Tanga kuna mamali. Acha hizo red garnet, family ya garnet karibu yote Tanga pale na iko available. Kwa marini manini, yani Mozambican base yote ambayo iko coast.
Imebarikiwa sana. Haya, njoo kama Central Tanzania kuna sehemu kama Dodoma, Morogoro. Morogoro nenda machimbo kama kule maeneo ya Dumila, nenda Gairo. Yaani kuna maeneo ambazo bado yani Tanzania tunatakiwa tufanye uwekezaji. Nenda sehemu kama Morogoro huko kule Mahenge, Ifakara, Kuna baadhi, kuna Spinall kule Mahenge, sure. So kuna baadhi ya maeneo TZ tumebarikiwa. Ukienda kama maeneo ya South hivi Tanzania, kama uko Lindi na Mtumbo huko na Mungo, Tunduru kwenye Green Garnet, I say there is a lot of things in Tanzania.
Wanachimba sana. Na ni madini gani hasa mnakuwa mnayachimba huko?
Haya, inategemeana sasa. Kama Tanzanite mwamba wako umespecialize kwenye madini kadhaa. Kuna madini kama common ni Tanzanite, alafu kuna kama graphite, alafu kuna haya ambayo hayana thamani kama ma pyrite, wanaita mashaba haya. Thamani yake kidogo ni ya chini. Kuna crystals pia ni madini yanatumika kwenye healing, kwa hiyo ukipata wale watu wanataka madini ya dawa. So lakini ambayo ni basic kama Mererani ilikuwa ni graphite pamoja na Tanzanite, ndio madini ambayo kidogo yako super.
Ni kitu gani kinafanya kwenye upande wa madini Tanzanite ionekane kuwa ni madini ya kipekee zaidi na pengine labda yanakuwa na value kubwa?
Labda hapo tunaweza tukasema ni upekee wake. Unajua bana, ndio maana wachimbaji tunasema hata Maapollo sio kwamba ni kila mchimbaji tu anaitwa Apollo. Ni kwa sababu wachimbaji wa Tanzanite peke yake ndio wanaoitwa Maapollo. Na ukiangalia Tanzanite inachimbwa wapi na wapi, obviously sehemu ambayo inatokea ni sehemu moja duniani. Ni kwenye kingo za mlima Kilimanjaro bana pale. Yaani ilikuwa kama iko Moshi fulani hivi, sema ikaikuwa Arusha fulani hivi. Maana ukiwa hata pale Mererani unaiona Tanzania, yaani unaiona Kilimanjaro kwa karibu sana kuliko Meru. So yani upekee wake umesababishwa na kwanza kwa uchache wake wa kuzalishwa sehemu moja tu duniani, na hayapatikani kwa wingi. Na hata uwekezaji wake sio wa mchezo mpaka upate ile mali bro. Lazima utaweka miundombinu kama kiberenge, nini, regardless hujaweka kiberenge, maana ni miundombinu mikubwa sana na uwekezaji mkubwa. Unaweza kuanza na waya, unajua, unaweza hivi vilipuzi ni gharama na nini, ya sure. Ndio maana pia imefanya ile dini ikawa pia ghali zaidi.
Hivi katika kuchimba mnapokuwa chini kule wanaita manta, eh?
Ni manta
Mnapokuwa manta kule au mnapokuwa manta au docho kule, ndio mnapiga ngema sasa pale, mnaliza moto.
au docho. Docho.
Unagunduaje kuwa huu mwamba una madini?
Okay.
Inabidi niendelee kuliza moto hapa hapa mpaka madini yatokee.
Sasa ukiongelea swala la ngema, ngema ni mwamba ambao umening'inia. Yaani umeshaweka ufa za kabisa kwamba kuna dalili za muda wowote inaweza ikaleta taharuki au ikaleta balaa muda wowote kwenye eneo la tukio. Ndio inaitwa ngema hiyo. Mwamba ulioning'inia umekaa vibaya vibaya. So kwa swali lako umesema kwamba unajuaje au zile dalili zinazoonyesha, dalili zinaletwa na ile michirizi ya miamba. Maana pale tunaenda na veni. Sio kwamba unaenda tu kwenye mwamba wowote unapiga tu hapo utapata Tanzanite, ni uongo. Unaweza ukakata buti miaka 10. Chokimbia ya brother. Ndio maana lazima yenyewe utumie majolo. Wale wana experience kidogo ya uhalisia wa pale, na wengine unakuta wana experience ya darasani, wamesomea kidogo kuhusu Tanzanite, maana kuna vitabu vyake, kuna historia zake. Imeanza kuchimbwa toka 1959. Kabla hata hajapata uhuru bro. Researching zake zilikuwa ishaanza kufanyika. Kwa hiyo tayari kuna mavitabu, kuna baadhi ya documentaries zinazoelezea Tanzanite, zinazoelezea vein za Tanzanite. Kwa hiyo ile kidogo pia inatupa experience. Mimi sina experience ya darasani moja kwa moja ya Tanzanite ni vipi, lakini kwa experience niliyopata pale mimi kuhusu Tanzanite sasa hivi unidanganyi. Nikiona tu hivi najua hii ni Blue Sapphire, hii ni Tanzanite. Naweza nikatofautisha. Zile kama crystals, uwepo wa crystals japokuwa inakuwa sio kwa wingi, unakuwa umejichora kwenye vein yetu yenyewe, inakuwa imejikatiza kama kamchirizi. Alafu pia upatikanaji, uwepo pia wakati mnapiga moto, kuna uwepo wa vile tunaita magonga. Vile viashiria vya madini kwamba anaweza akawa mbele, anakuwa ni moja moja, yani kwa mbali unasikia moja moja kwa mbali au vipi, au magonga magonga yanaonekana. Presence yake ya mashaba pia yanadetermine uzazi. Ukipiga mahali ukakutana na mashaba mashaba, unajua kabisa kwenye veni hii inaelekea na huu mchirizi huu wa hizi crystals zinavyoenda. Mwisho wa siku unaenda unadumbukia kwenye korongo ba mkubwa.
Katika uchimbaji wa madini, Ni kwa nini lazima madini yawe mbali sana? Sio kitu kinachopatikana kirahisi. Lazima uchimbe, ukate ngema, upige mwamba ndio uyakute madini. Ni kwa nini inakuwa hivyo?
Sio kwamba madini eti yote yako mbali. Maana ukiangalia hata kipindi cha, kwa experience yangu mimi ndogo tu nilionayo, kipindi cha nyuma mabraza zetu ambao walikuwa wanaendaga hapa wanatuwakilisha Mererani walikuwa wachimbagi kwa miundombinu tulionao sisi ya Kiberenge kwenda within kilomita underground. Walikuwa wanaendaga tu hii migodi, yani veni zilikuwa ni za juu. Sasa hivi ndo kumekuwa na uhaba kwa sababu veni za juu zote zimeshakaukiwa. Watu wameshazichokonoa, imebaki yani kama macheke. Unajua matundu ya chekeche? Pale Mererani kwa veni za juu ndo zilivyo. So kwa sasa hivi uwekezaji mzuri, na ili upate mawe ni lazima uende chini ambapo hamna changamoto zile za kwamba mtobozano mwingi, kwamba unakuta sehemu umeenda labda ni wewe mwenyewe ndio uko kwenye veni hiyo kwa sababu ya umbali. Watu wengi hawana uwekezaji ule wa kushuka hadi mbali kwamba kila mmoja anaweza kaenda. Na mbali pia kule kuna hazina ambayo bado haijafikiwa. Kwa hiyo changamoto ile ya kwamba mnakutana wengi chini ni tofauti na mkiwa juu. Juu unaweza ukashangaa umechimba tu, umechimba, umeenda, umeenda mara umetoboa. Hii ni bomba fulani ya zamani. Umeenda umetoboa. Kwa hiyo chini competition pia ni ndogo. Maana ni wale madealers tu wenyewe ndo wanaenda huko, wenye miundombinu wa kwenda huko chini na uwekezaji wa kwenda huko chini.
Ni vifaa gani haswa mnatumia katika uchimbaji wa madini?
Vifaa sasa hapo hutegemeana pia na mgodi, maana migodi imetofautiana. Ila ukiangalia kama migodi ambayo mimi nimefanya kazi kama Franoni, miundombinu yake iko smart sana. Vifaa vyake ni kama cha usafiri wanatumia kama kiberenge, kitu ambao ni kama moyo wa mgodi. Yaani ukisemea kiberenge ni moyo wa mgodi. Kwanza unarahisisha masuala ya usafirishaji wa mawasiliano kati ya underground na watu walioko juu. Inawarahisisha sana kwa sababu ukiangalia migodi mingine ya kawaida mpaka mtu utoke duniani uende hadi chini alafu by foot, au uko chini uende ukachukue supply juu, kuna kitu kimesahaulika alafu urudishe chini, ni changamoto sana. Au kupeleka taarifa au kumpandisha mgonjwa, labda kuna sometimes mtu amebadilikiwa tu na hali ya mazingira chini, inakuwa changamoto. Ingawa kiberenge kidogo imekuwa super, ni miongoni mwa vifaa ambavyo vinatumika mgodini na vimerahisisha sana kwenye masuala ya uchimbaji na vimefanya watu waende tena veni za mbali. Vifaa vingine ni kama diga, lazima mwamba uchoronge. Lazima mwamba utoboe toboe, uingize huo mafuta, maradio, magneta, sababishe huo mlipuko. Ndio hizo baruti hizo futa. Yaani baruti ni mchanganyiko wa futa, igniter, radiot. Kama mtu ana uwezo wa kutumia radiot zile nani za gesi, ndio inatokea sasa baruti. Yaani moja kwa moja ni ile combination yake sasa, zile futa, radiot na igniter ndio inasababisha mlipuko, ndio maana inaitwa ile ndo baruti sasa. Ila ukizichambua chambua kuna futa, kuna nini, kuna radiot, kuna igniter, ili sababisha ule mlipuko, ndio moto iinuke sasa.
Ukiwa huko huku juu juu kabisa, umerudi sasa duniani huko.
Kweli, maana ni duniani sio bembea.
Ndo unataka ushuke Manta. Hivi kutoka huku juu huku kwenda Manta unaweza ukajikuta umetembea kama kilomita ngapi?
Utegemeana. Ndio maana nikakwambia kuna tofauti ya miundombinu ya migodi pia. Kuna ambao wanashuka labda within 7 kama mita 700 hivi kwa kutembea by foot hivi chini, unaitafuta Manta. Lakini kuna ambao wameenda within ya kilomita kwa kutumia shaft. Kama ukiongelea Karo pale, ile shaft ina umbali wa kilomita 1 kasoro kama pointi tu hivi. So wale pale wamerahisishiwa. Yaani unaukata umbali wa shaft kwa kutumia kiberenge. Umbali wa kilomita 1 kwa kutumia kiberenge. Yaani ukitoka pale, ukishafika pale kwenye kituo cha kiberenge, sio kwamba safari ndio imeishia pale. Pale ndio safari, umefika kwenye nusu ya safari. Safari ngumu ndio inaanzia pale. Kama wewe ni Nobel huko na futa zako za kwenda kulipua moto na vifaa vyako vyote na kiberiti, unabeba, unavaa kama begi, baruti mpaka eneo la tukio Manta penyewe. Ni mchorongaji, unajua diga ilizingua imepandishwa juu kwa ajili ya matengenezo na maboresho, unatakiwa uibebe, ushuke nayo chini ili kusababisha moto uinuke.
Katika uchimbaji una muda gani kwa sasa?
Mwaka wa 5 sasa hivi bro. Ila mwaka huu sijakaa official sana kwenye uchimbaji, maana sasa hivi ni ile kama dealer na broker. Naekeza pia, nanunua mawe na kuuza. Kwenda chini imekuwa sio sana.
Labda kukagua masuala ya kazi.
Katika kuchimba kwako madini, ni jiwe gani la thamani kubwa sana ulishawahi kulikutaga, ulishawahi kulipata ambalo haijajirudiaga tena kama hiyo?
Sasa Tanzanite brother. Sasa Tanzanite.
Ilikuwa na thamani ya milioni kama ngapi hivi?
Sio kimbea, tisa na mapointi yake. Tisa na mapointi yake. Na hiyo ni kwa bei ya pale ndani ya ukuta. Ungekuta ni nje ya ukuta uko viral Magu hajajengaga ule ukuta. Sio kwamba kitu tunalalamikia, lakini ungekuta labda nimetoka nalo nikaja nalo town hivi. Ilikuwa ni hela za kwenda. Ila kwa pale kwa uwepo wa ukuta na nini na jinsi biashara pale ilivyo kidogo, hata kuuzwaje sasa hivi price iko low sana. Na ndio maana wanaoongoza wenyewe hata kwa kuwa na hela sasa hivi pale Mererani ni mabroka, kutokana na nini? Mpandishaji mkuu wa madini na anayetoa chini ya ardhi ni Mwanapolo. Ila Mwanapolo anaishaga kuaga na thug life kwa sababu apati kile kiwango ambacho sawa, anaweza akawa amepata kile ambacho ameridhika yeye kama yeye, lakini ile ya uhalisia amefichwa sana na soko yani. Yeye amefanywa kama mzalishaji tu alafu ishia hapo. Huyu fulani atakusaidia kupanga bei na huko kwenye masoko ya dunia na nini hivyo. Ndio maana mabroka wanaocheza hapo katikati wako more high in terms of income kuliko hata sisi ambao tulikuwa wa kawaida.